Kusema kweli, kifo chake Kasisi Allan Kiuna kimenguza moyo wangu sana tena sana. Hivyo nimetunga shairi kuhusu kifo chake. Mada ni mkono wa buriani, Kasisi Allan Kiuna. Karibuni. Ni mwaka 2022, mwezi wake ni wa 7. Kusema kweli, maishani sitasahau habari nilizipokea, habari za huzuni, habari ni za kifo chake Kasisi Allan Kiuna. Kusema kweli, mioyo ya wengi kwa matendo yako kaumia. Kasisi Kiuna, umepigana vyema, mwendo umeumaliza. Muda nilichukua kujua ukweli, hakika sina budi kuyasema mema yako. Ushahidi ninao wa kutosha kupitia kwa mwenzi wako. Mwenzi wako kasema yote kwa machozi na kulia, machozi na kulia, dhihirisho mwenzi mwema. Kupitia matendo yako Kasisi Kiuna, tunakumiss. Kasisi Kiuna, mmepigana vyema, mwendo umeumaliza. Dakika 2 ninaomba kusimulia mema yako. Kasisi Kadhi, niruhusu kidogo niseme ulivyosema. Alikuwa mcha Mungu for sure, he has left legacy. Ya pili ulisema he was a husband, not only a husband but a friend, and a friend indeed. Kupitia kwa hiyo familia nyingi kasimama. Ujumbe kwake Mungu Kasisi Kadhi na kuletea kupitia kwa matendo ya mume wako Allan Kiuna. Your generation will be remembered forever by God. Kasisi Kiuna, mmepigana vyema, mwendo umeumaliza. Nilijipata ninalia, siwezi jizuia kwa mguzo wa mpenzi wako. Mpenzi wako kaumiza watu mioyo. Niruhusu baadhi yake kidogo niyaseme. Ulisema I am going home. Kasisi Kadhi alikuambia uko nyumbani. Baadaye ulisema ndio hawa wanakuja. Kwa hasira akakuambia waambie waondoke. Ni dhihirisho tosha. Ingekuwa mapenzi yake aungemwacha. Kasisi Kiuna, mmepigana vyema, mwendo mmeumaliza. Kilele nimefika, nifunge ndomo kwa sasa. Swali kubwa na nzito ni lazima niiseme. Ulisema alipokuwa na miaka 23 kafanya kazi ya Mungu kama mzee wa miaka 100.
Juhudi zake kwa kazi ya Mungu hata chembe akulengeza. Ndio maana wapendwa, legacy ameiacha. Swali ni, utakapoanza kwenda zako home, ni legacy gani utaiacha? Usinijibu mie, jijibu kimoyomoyo. Kasisi Kiuna, mmepigana vyema, mwendo umeumaliza. Shabash.